Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu historia ya makumbusho katika kisiwa cha Zanzibar. Kisiwa cha Zanzibar ni moja ya visiwa vikubwa kabisa vilivyoko katika pwani ya Afrika Mashariki. Historia inasema kwamba kisiwa hiki kimeanza kukaliwa zaidi ya miaka 20,000 iliyopita, na wakazi wa kwanza wa kisiwa hiki si wengine bali ni Waswahili, yaani watu waliokuwa wakiongea lugha za pwani ya Afrika Mashariki, na hawa ndio wanaitwa Waswahili. Baada ya miaka kadhaa kisiwa hiki basi kilikuwa na kikawa bora kabisa, kukawa na miji mizuri na watu waliokuwa wakarimu. Kwa hiyo watu hawa wakajikuta sasa wameanza kufanya biashara na watu wa nchi za ng'ambo, hasa katika bara la Asia. Waswahili basi walifanya biashara na watu wa China, walifanya kazi na biashara na Wahindi, walifanya biashara na Waarabu, wa Persia. Kwa hiyo baada ya miaka mingi basi visiwa hivi vya Zanzibar vikakua, vikawa ni miji mizuri yenye kuvutia. Pia ilikuwa ni sehemu iliyokuwa na hali ya hewa nzuri, ilikuwa na udongo wenye rutuba. Kwa hiyo baada ya kufanya biashara miaka mingi, basi wageni katika bara Asia walipenda sana kuja katika visiwa vya Zanzibari. Kutokana na hali hii basi ya hali nzuri na ukarimu wa wakazi wa visiwa hivi, watu wengi sana walikuja kuishi, walihamia Zanzibar kama Waarabu, Wahindi, wa Persia na watu wengine. Kwa hiyo kuja kufikia karne ya 15, 16 hadi 17, basi kisiwa hiki kilijikuta kimeangukia katika utawala wa wageni wa watu wa nchi za huko, basi wakajikuta kwamba wamekikamata na kukiweka chini ya utawala wao. Sasa kutokana na hali hii kisiwa hiki basi kiliendelea kuwa na historia yake katika mazingira hayo ya utawala wa wageni. Lakini leo tutatazama zaidi makumbusho sasa katika kisiwa hiki ambayo yanatukumbusha namna kisiwa hiki kilivyokuwa na hali ya kuvutia, kilivyokuwa na nguvu na kilivyokuwa kituo kizuri kabisa cha biashara katika pwani yote ya Afrika Mashariki. Moja ya makumbusho katika kisiwa hiki ni kanisa la Anglikani. Hili ni moja ya makumbusho muhimu visiwani Zanzibar ambayo kila afikaye visiwani humo basi hawezi kukosa kufika sehemu hiyo. Kanisa hili lilijengwa mwaka 1873 na Edward Steere. Huyu alikuwa ni askofu na mpinga biashara ya utumwa. Kanisa hili linatazamana na mahali palipokuwa na soko kubwa la utumwa na sehemu ambapo watumwa walipimwa afya zao kwa kupigwa mijeledi. Makumbusho mengine katika visiwa hivi ni nyumba ya maajabu ya Beit Al Ajaib. Nyumba hii ilijengwa mwaka 1883 na Sultani Barghash. Hili ni moja ya majengo makubwa visiwani Zanzibar na yenye kuwakilisha utajiri mkubwa wa historia na utamaduni wa Waswahili. Hili ndio jengo la kwanza Afrika Mashariki kuwa na umeme na lifti, na jengo hili lilikuwa ni kasri la Sultani Barghash. Makumbusho mengine ni mabaki ya kasri la kisultani ya Maruhubi. Kasri hili lilijengwa na Sultani Barghash mwaka 1880 mpaka 1883. Kasri hili lilitumika kama makazi ya mke wa sultani na wake zake wengine wapatao 100, wakati yeye sultani alikuwa akiishi Zanzibar mjini pale Stone Town. Kasri hili liliharibika kwa moto baada ya kuungua mwaka 1899. Makumbusho mengine ni ngome ya Kiarabu au ngome ya zamani ama ngome kongwe. Ngome hiyo ilijengwa mwaka 1698 hadi 1701 baada ya kuondolewa kwa Wareno visiwani humo. Waarabu wa Omani walioitwa Busaid ndio walioijenga ngome hiyo. Ngome hiyo ilijengwa ili kujilinda na maadui waliokuwa sasa ni Wareno na Waarabu waliokuwa wametawala Mombasa. Waarabu hao walikuwa wa familia ya Mazrui.
Yaani hawa Waarabu sasa walikuwa wanapanga kwenda kuitawala Zanzibar. Kwa hiyo kule kwa kumejengwa ngome kwa ajili sasa ya kujilinda, iwapo watakuja basi vita itapigwa kutoka katika ngome hiyo. Lakini pia ilijengwa kwa ajili ya kujilinda na Wareno iwapo wangeweza kuingia tena Zanzibar na kuishambulia Zanzibar. Katika karne ya 19 ngome hiyo ilitumika kama gereza na nyumba ya adhabu ya wakosaji na wafungwa, na pia watu waliohukumiwa kunyongwa basi walinyongwa katika visiwa hivi, katika jengo hilo. Kituo kingine ni kituo cha afya cha zamani kinaitwa Ithnashir. Hii ni moja majengo makumbusho mazuri zaidi katika visiwa vya Zanzibar. Kituo hiki cha afya kilijengwa na tajiri mmoja wa Kihindi wa kabila la Ismail aliyeitwa Tharia Topani. Tharia Topani alijenga hospitali hii kwa ajili ya watu maskini kutibiwa, yani alifanya hisani, lakini pia ilikuwa ni makumbusho ya jubilei ya Malkia wa Victoria wa Uingereza. Yani yeye alijenga kwa ajili ya hizo sababu kuu mbili. Makumbusho mengine katika visiwa vya Zanzibar ni msikiti wa Kizimkazi. Jengo la msikiti huu ndilo linaaminika kuwa jengo la zamani zaidi la dini ya Kiislamu katika mwambao wa Afrika Mashariki. Msikiti huu bado unatumika hadi leo. Jengo hili lilijengwa mwaka 1107 chini ya amri ya Sheikh Said bin Abi Amrani Mfalme Ali Hassan bin Muhammad aliyekuwa sultani wa Iran. Na waliolijenga hili jengo au walijenga huu msikiti sasa walikuwa ni walowezi wa Kishirazi waliokuwa huko Zanzibari. Msikiti huu umekarabatiwa upya na umezungukwa na makaburi ya watu wa kale. Makumbusho mengine ni nyumba ya wafungwa ya Mangapwani. Nyumba hii ilijengwa chini ya ardhi na ilitumika kutunza watumwa kabla ya kupelekwa sokoni mjini Zanzibar. Nyumba hii ilitokana na kuchonga miamba iliyokuwa chini ya ardhi, na nyumba hii ilijengwa na Muhammad bin Nasr al-Alawi aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa wa watumwa. Pamoja na kusainiwa kwa mkataba wa kusitisha biashara ya utumwa mwaka 1473, pango hili bado liliendelea kutumika kutunzia watumwa, kwani biashara hii iliendelea kufanyika kisiri kwa muda wa miaka mingi. Makumbusho mengine ni kasri la kisultani. Kasri hili ni moja ya majengo makubwa kabisa katika visiwa vya Zanzibar, na kasri hili lilijengwa mwaka 1890 kwa ajili ya familia ya kisultani. Jengo hili lilitumika kama ofisi ya sultani hadi kufikia mwaka 1911. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, jengo hili liliitwa Kasri la Watu wa Zanzibar na lilitumika kama ofisi za serikali. Lakini kufikia mwaka 1994 jengo hili lilifanywa rasmi kuwa makumbusho. Makumbusho mengine ni nyumba ya mapumziko ya Kidichi. Nyumba hii ilijengwa mwaka 1850 na Sultani Saidi kwa ajili ya mkewe na yeye mwenyewe kufanya mapumziko wanapoenda kucheki mashamba yao, yani walikuwa na mashamba yao. Kwa hiyo walijenga jengo hili kwa ajili wanapokuwa kule shambani, wanakuwa kule juu, wanaona mashamba yao yalivyokuwa yakihudumiwa na wafanyakazi, na pia kupata upepo mzuri na kustarehe. Makumbusho mengine ni nyumba ya Livingstone. Nyumba hii ilijengwa mwaka 1860 na Sultani Majid. Ilitumika kama makazi ya wapelelezi wa kizungu akiwemo David Livingstone, Burton, Speke, Cameron na Stanley. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar, nyumba hii ilitumika kama ofisi ya mambo ya utalii. Makumbusho mengine ni kanisa kuu la Mtakatifu Joseph. Jengo hili lilijengwa mwaka 1893 mpaka mwaka 1898 na wamisionari toka Ufaransa. Kanisa hili ni kubwa na lenye kuvutia sana. Ni kanisa kuu la Kikatoliki. Hadi sasa kanisa hili bado linatumika na Wakatoliki kwa ajili ya kufanya ibada.
Asanteni sana na karibuni tena katika chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tumejifunza kuhusu historia ya makumbusho ya Zanzibar, na hiyo ni baadhi ya makumbusho ya Zanzibar, kwa sababu Zanzibar kuna makumbusho mengi. Tusisahau sasa kusubscribe na kulike, kushare ili watu wengine basi waweze kujifunza zaidi. Asanteni sana.